Siku ya kufanyani miti yote huteleza, na siku za mwezi sio lazima zifike 40 mjomba, zinaweza kuwa sita tunaokanaswa. Ona kilichotokea kwenye mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Bi Mwanahamisi Munkunda katika kijiji na kata ya Nalingwa, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambapo mwamba mmoja ameibuka katikati ya mkutano huo na kuwataja watu waliotafuna fedha ya mchango wa Maulid.
Na hiyo mali sio yako, usiwashirikishe walengwa. Ikoje? Kuku akufa kwa mwokota polini, watu kukuone ndio kamuuzie mwenzie.
Hey, jamani, Faida Online TV tumekuandalia taarifa hii. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nami.
Kitu ambacho kilichokanitia hofu mpaka sasa nimeinua tena kinywa changu na kusema kutokana na matatizo yanajirudia na nilibahatika kuona kwa macho yangu. Hapa pakitokea maulidi ya mtaani pakiwa panapigwa dufu, tunatoa ushuru 30,000. Kwa bahati mbaya tufikisha halmashauri wala utamaduni, inaokotwa chini kwa chini. Hiyo pesa kuna siku nimebahatika kuona mgao 30,000 nagaiwa. Hiyo pesa alitoa Nzema Changanya 30,000, kwao palikuwa na maulidi. Mheshimiwa mwenyekiti alikula 12. Mgambo akata akaotea akaenda kudai, akasema mbona pesa mnagawana ikoje? Mgambo akata akazimwa kwa 2,000, akapigwa 2,000, mgambo akata akapumzika, hana hoja. Sasa mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata wewe ukituletea milioni 800 hapa ukasema mwenyekiti, hii pesa iendeshe, tutafika. Imani yetu tuna shida na viongozi walio bora, sio bora kiongozi. Na ndio maana mama anajitahidi kubodi kila mtu amlete, ni mradi utofauti tuupate. Kwa hiyo changamoto yetu, mwenyekiti wetu wa kijiji, mimi binafsi yangu sina imani naye.
Huyu kagusa sekta zote. Bwana tupigie makofi sana. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, sisi wa Tanzania tumekuwa na tabia ya kuona haya. Na niseme tu kwa wataalamu na watendaji wenzangu, nasikia mnamtishia OCD, huyu bwana akipata madhara yoyote tutashughulika na nyinyi kwa viongozi wa kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa serikali za vijiji, watu kama hawa anayeamua kusema, kwa sababu sio kila mtu ana kaliba yake, sio kila mtu ana kaliba yake, ndio? Kwa hiyo wakati mwingine watu kama hawa wanapaswa kuwepo na sio kuwatisha au kumzuia kusema, aseme yale ambayo yanamkera. Inawezekana wewe hayakukera kwa sababu una uwezo wa kuvumilia.
Jamaa anatuambia mgambo naye akapigwa na buku mbili akapumzika. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nakukumbusha tu kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment channel hii ili tuendelee kupata habari nyingi nyingi kama hizi. Asante na kwaheri.